Likiwa dirisha dogo la usajili linakaribia, kwani hufunguliwa Januari kila mwaka ili kufanya timu mbalimbali kuboresha vikosi vyao wakati ligi ikisimama kuelekea katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara na upisha mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo hufanyika kule nchini Zanzibar. Wakati huo timu mbalimbali hutumia katika kuboresha vikosi vyao na kuangalia mapungufu mbalimbali ambayo wameona katika mzunguko wa kwanza. Sasa hali hii huenda ikawakuta tena klabu ya Young Africans baada ya katika mzunguko wa kwanza katika upande wa ushambuliaji kuonekana kusuasua kidogo kwa wale ambao walipewa nafasi hiyo, akiwemo Afizi Konkoni ambaye alisajiliwa na wengi walisema kwamba mchezaji huyo anakuja kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye alisajiliwa na Pyramids FC ya kule nchini Misri. Baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka katika klabu ya Young Africans, wamekuwa wakicheza watu mbalimbali ikiwemo Afizi Konkoni ambaye amekuwa akipata nafasi kabisa katika kikosi hiko, akianza mzawa ambaye anajulikana kama Clement Mzize, lakini pia akicheza mchezaji kutoka Zambia anajulikana kama Kenneth Musonda. Sasa klabu ya Young Africans huenda karudi sokoni. Sasa majina ambayo anatajwa ni Ranga Chivaviro. Huyo akumbukwe kuwa wakati yuko Marumo Gallants alitajwa sana kwamba ndiye ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele kama akiondoka katika klabu ya Young Africans, lakini lililo lilishindikana baada ya kusajiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs ya kule Afrika ya Kusini. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa sasa huenda akaja kuziba nafasi hiyo ni mchezaji kutoka katika timu ya ASEC Mimosas, mshambuliaji huyu ambaye anajulikana kama Karamoko Sankara. Inasemekana kwamba klabu ya Young Africans huenda wakawa tayari wameshamalizana naye mchezaji huyu, na kinachosubiriwa ni kufika tu Januari ili kushuka katika klabu ya Young Africans na kuongeza nguvu katika upande wa ushambuliaji. Young Africans imepanga kukiboresha kikosi hicho kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyo aliyekuwa akicheza pamoja na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na mchezaji ambaye anajulikana kama Yao Kouassi Attohoula, yule namba 2 kule anayekiwasha kinoma noma katika klabu ya Young Africans. Sasa ikumbukwe klabu ya Young Africans wamekuwa na desturi moja kwamba kama unakumbuka waliwasajili wachezaji takriban watano kutoka katika klabu ya AS Vita ya nchini Kongo. Walimsajili Fiston Kalala Mayele, wakamsajili Juma Shabani Soda ya Bemba, lakini pia walimsajili mchezaji Yannick Bangala Litombo, wakamleta pia Jesus Ducapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda, ingawa Tuisila alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuja katika ligi yetu akija na Mukoko Tonombe. Sasa inawezekana ile ladha ambayo waliileta kina Tuisila Kisinda katika klabu ya Young Africans ya mpira wa Kikongo, inawezekana sasa ukahama tena ukaja mpira wa Kiafrika Magharibi ambao kuna Pacome Zouzoua, kuna Yao Kouassi Attohoula, kuna Stephane Aziz Ki na akiongezeka Sankara Karamoko, basi itakuwa ni kitu kingine kizuri sana katika klabu ya Young Africans, na naamini mashabiki wa Young Africans pia watafurahi kwa ule mpira ambao utakuja kuonekana. Hiyo ni tetesi ambazo zinaenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba klabu ya Young Africans huenda wakamshusha Sankara Karamoko katika upande wa ushambuliaji kuja kukiwasha katika klabu ya Young Africans katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.